Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa ridhaa yako. Kwanza nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu anayetujalia uhai tuendelee kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Lakini pili, nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mheshimiwa Rais wetu mpendwa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kuweza kuniendeleza kubaki katika nafasi ya naibu waziri katika wizara hii ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara ili niweze kuendelea kumsaidia. Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani, mbunge, kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara inasimamia Sera ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ya mwaka 2004 na Sheria ya Taifa ya Uwezeshaji Wananchi Kiuchumi ya mwaka 2004. Aidha, serikali inaratibu utekelezaji wa mifuko na programu za uwezeshaji 62, ambapo mifuko na programu 52 zinamilikiwa na serikali na mifuko na programu 10 zinamilikiwa na taasisi za sekta binafsi. Mheshimiwa Spika, kati ya mifuko hiyo na programu 52 zinazomilikiwa na serikali, mifuko 21 inatoa mikopo ya moja kwa moja kwa walengwa, mifuko 9 inatoa dhamana ya mikopo, mifuko 17 inatoa ruzuku na mifuko na programu 5 ni za uwezeshaji ambazo zinatoa huduma mbalimbali ikiwemo ujenzi, urasimishaji ardhi na uwekezaji. Mheshimiwa Spika, napenda kutumia fursa hii kulijulisha bunge lako tukufu kuwa serikali ipo katika hatua za mwisho za kukamilisha taarifa ya tathmini ya mifuko hiyo na taarifa hiyo itawasilishwa hapa bungeni baada ya kukamilika. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana.
Mheshimiwa Ng'wasi Kamani, swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya serikali na maswali mawili ya nyongeza. La kwanza, kwa kuwa maelekezo haya yalikuwa ni maelekezo ya aliyekuwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania hayati Dr. John Joseph Pombe Magufuli katika hotuba yake ya ufunguzi wa bunge hili la 12 iliyofanyika tarehe 13 Novemba mwaka 2020, ni mwaka mzima sasa umepita na zaidi. Na kwa katika majibu yake Mheshimiwa Waziri amesema wako katika ya mwisho. Swali langu, ningependa sasa serikali itoe commitment ni lini hasa taarifa hii itakuwa tayari na kuletwa hapa bungeni kwa ajili ya kuanza utekelezaji. Swali la pili, Mheshimiwa Spika, pamoja na haja ya kuunganisha mifuko hii, lakini changamoto kubwa zaidi ya mifuko hii ni ukosefu wa fedha za kutosha kwa mifuko hii kujiendesha. Sasa ni nini mkakati wa serikali wa kuhakikisha kwamba mifuko hii inapokuja kuundwa sasa inakabiliana changamoto hii na inakuwa na fedha za kutosha kwa ajili ya kukidhi uwezeshaji wa wananchi kiuchumi? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Ng'wasi Damas Kamani kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze sana Mheshimiwa Ng'wasi kwa kuwa ameendelea kuwasemea sana vijana katika maeneo mengi ili kuwatetea na kuwawezesha katika maendeleo ya nchi hii. Mheshimiwa Spika, ni kweli kama anavyosema ni karibu zaidi ya mwaka sasa tangia maelekezo au jukumu hili tupewe kwa ajili ya kuunganisha mifuko hii. Lakini Mheshimiwa Spika, utakumbuka kwamba mifuko hii imegawanyika katika maeneo tofauti. Ipo mifuko ile ambayo inatoa mkopo moja kwa moja, lakini ipo mifuko ambayo ni ya dhamana, mingine ni ya kutoa ruzuku na mingine ni ya uwezeshaji. Lakini zaidi ya hapo mifuko mingine ni ya sekta binafsi. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, serikali inafanya tathmini ya kutosha kujiridhisha ili tunapokuja kuona mifuko ipi iunganishwe iwe na tija kweli. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, niwahakikishie serikali inaliangalia kwa umuhimu sana, na tukikamilisha taarifa hiyo kama nilivyosema tutaileta hapa bungeni ili tuweze kuendelea kuboresha mifuko hiyo. Lakini Mheshimiwa Spika, swali la pili la ukosefu wa fedha za kutosha, ni kweli baadhi ya mifuko imekuwa na changamoto ya kuwa na bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuhudumia wahitaji au kuwezesha wanaokopa. Mheshimiwa Spika, kama nilivyosema na sisi tukubaliana, ndio maana tumesema nataka tuunganishe mifuko hii ili iweze kuwa kwanza na fedha za kutosha ile ambayo inatoa huduma zinazofanana. Lakini pili, mkakati wa serikali ni kuona kuendelea Kuimarisha ukusanyaji wa mapato. Kwa mfano ile kwenye halmashauri ambako tunatoa 10%, maana yake mapato yakiimarika yakiongezeka, maana yake hata ile 10% itakuwa ni fedha za kutosha zaidi. Kwa hiyo hiyo ni mikakati ya serikali kuhakikisha fedha pia zitaendelea kutengwa kwenye mifuko mingine ambayo itakuwa imeunganishwa hapo baadaye ili waweze kuwa na bajeti ya kutosha kwa ajili ya kuhudumia wananchi.
Mheshimiwa Nusrat Hanje, swali la nyongeza.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuuliza swali la nyongeza kwenye Wizara ya Viwanda na Biashara. Kwa kuwa mifuko hii imeonekana haina tija ya kutosha kwa sababu zinatolewa fedha taslim, ni kwa nini sasa serikali isije na mpango mbadala wa kutoa facilities, vitendea kazi na kuwawezesha vijana badala ya kuwapa fedha taslim ambazo pia zimekuwa hazirudi kwenye serikali lakini pia haziwafikii vijana wa kutosha? Ni kwa nini sasa wasilete utaratibu wa kuwapa vitendea kazi ili waweze kufanya kazi na tuone kitu kinafanyika?
Mheshimiwa Naibu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, naomba kujibu swali la nyongeza la Mheshimiwa Nusrat Hanje mbunge kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli kumekuwa na changamoto nyingi kama ambavyo nimesema, kwa maana ya kutokuwa na fedha za kutosha mahitaji ya wananchi ambao wanataka kukopeshwa au kupata fedha kutoka kwenye mifuko hii. Lakini lengo la serikali ni ile lile, kuimarisha na kuwasaidia kwa ukaribu zaidi wananchi katika kuwawezesha. Moja ya mifuko ambayo inatoa mikopo hii ni NEDIF. NEDIF kupitia SIDO pia tumekuwa tukiwapa ujuzi lakini na wengine vitendea kazi. Lakini sasa baada ya kuwa na lengo hili la kuona namna gani kuunganisha mifuko hii, naamini taarifa hiyo ndiyo itakuja na utafiti rasmi wa namna gani ya kuboresha, ikiwemo kama ni kuwasaidia vitendea kazi hasa vijana ambao wanakuwa wanakopa fedha hizo au wengine na kutokutimiza lengo la mikopo hiyo. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.